Mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga, mechi ambayo ilikuwa ipigwe Machi 8, 2025, limetinga bungeni. Leo wabunge mbalimbali wakihoji kulikoni sakata hili limeshindwa kupata majibu ya moja kwa moja licha ya kwamba ni muda mchache tu ama siku chache tu bodi ya ligi imetangaza tarehe rasmi ya mchezo huo kupigwa tena ambaye ni Juni 15. Mbunge wa Geita Mheshimiwa
Joseph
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 Kasheku Msukuma,
Msukuma.
Msukuma maarufu ukisema Msukuma wengi wanamjua.
watu wengi wanamjua
Hilo jina lingine Kasheku unaweza ukatafuta kwa tochi ukamwambia hata mtu haraka haraka kuna kibunda hapa cha kama milioni 1, hebu niambie majina halisi ya Mheshimiwa Msukuma ni yapi?
Kasheku hilo tunalijua
Mzigo unaweza ukapeperuka.
Mpaka uwe mtu wa siasa kweli kweli kama mimi hapa.
Ehe, we ni mtu wa siasa pia. Tuna mtu makini sana.
Kweli kweli yani.
Sasa Mheshimiwa Msukuma leo amehoji bungeni na akataka majibu kutoka katika wizara inayosimamia masuala haya ya michezo nchini Tanzania ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Kabudi.
Naam. Ndio.
Na tusonge sana tumsikilize Mheshimiwa Msukuma na mbunge mwingine ambaye amezungumza. Huyu ni Joseph Kakunda ambaye ni mbunge wa Sikonge, miongoni mwa wale wabunge ambao walihoji na wakihoji kuhusiana na sakata hili. Sasa msikilize kwanza Msukuma, alafu huyo mbunge mwingine ambaye ni mheshimiwa mbunge Kakunda naye wa kule Sikonge, Sikonge iko Tabora na yeye alivyohoji. Huyo hapa Mheshimiwa Msukuma.
Muona Rais mstaafu Bwana Tenga. Mheshimiwa, nadhani Bwana Tenga ni mtu wa kuigwa sana kwenye tasnia ya michezo. Ni kiongozi ambaye kwa kweli alifanya kazi yake vizuri na akastaafu na bado wanamtumia, lakini ni mtu anayeheshimika sana kwenye tasnia ya michezo. Sasa nadhani na wale mlioko kwenye madaraka muige mfano wa jinsi gani Mzee Tenga aliongoza michezo yetu hapa Tanzania. Vinginevyo mtamaliza vipindi vyenu halafu mtakuwa maoyaoya huko mtaani, hamueleweki na hamuheshimiki kwa kazi mlizozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuuliza kaka yangu Kabudi, Mheshimiwa Waziri, na nilikuona kutokana na mgogoro uliopo kwenye timu zetu hizi kubwa mbili, nilikuona ulitoka saa 4 usiku kwenye kikao, lakini baada ya kutoka mle mpaka leo hatujajua kilichotokea kule. Natanguliza maneno haya ili uyajue, nitashika shilingi leo. Mpira wa Simba na Yanga, timu ya Simba na Yanga kwenye nchi hii ndio burudani pekee iliyobaki kwa watu wote. Sasa mnatambua kabisa iko migogoro, lakini hata kwenye taarifa yako Mheshimiwa Kabudi sijaona mahala ambapo unataja. Ikiwa rais mwenyewe anafadhili mpaka anatoa hela zake mfukoni kuwapa vijana hamasa, halafu mnaona huu mchezo tuendelee kusikia tu ngonjera za huyu na huyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, namtangulizia kabisa shilingi Mzee Kabudi, naondoka nayo. Kama utakuja na taarifa sahihi, ulichokisikia kieleze, ili ndio bunge la wananchi. Hatuwezi kuwa tunasikia mitandaoni na wewe mwenzetu uliyeteuliwa kwenda kutuwakilisha umesikia sirini, halafu unaleta taarifa tukupitishie bajeti, tunaacha kuelewa kinachoendelea. Sisi tukirudi huko majimboni kwetu na sisi tuwe tena watu wa mitandao. Leo kama utatoa taarifa sahihi na kushikia shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niamini Simba hawana makosa, Yanga hawana makosa, lakini kinachoendelea, nani anayetakiwa kutueleza taarifa sahihi? Tunaona kama michezo kama kesi imeenda kasi, imerudi kasi, imekuja huku, kabla mlalamikaji hujamsikiliza unatangaza mechi, anacheza bodi ya ligi, inacheza Yanga. Sasa nataka kujua Mheshimiwa Kabudi, wewe ulienda ulisikiliza pande zote mbili, Simba na Yanga. Sitaki kusema Yanga ina makosa wala Simba ina makosa. Wewe waziri uliyesikiliza, utupe majibu sisi wabunge, ili tukaeleza watu wetu michezo ni furaha. Simba na Yanga ni pati ya maisha ya kuburudisha Watanzania. Kwa hiyo ukija bila maneno leo nitakuzengua Mheshimiwa Kabudi. Lazima uje na taarifa. Sisi Tanzania tumepata heshima ya kuandaa AFCON. Halafu dunia yote itaangalia AFCON inaandaliwa Tanzania. Halafu tunakuwa na viongozi wahuni tu wanaamua wanavyotaka. Hatuwezi kwenda kwa design hiyo. Hapana. Sisi wote tunaweza kuwa marais wa TFF, wote humu tunaweza kuwa viongozi wa bodi ya ligi. Hata mimi naweza kuteuliwa. Halafu lazima niwe wazi, sio tu kama tumempa mtu kuongoza familia yake. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, Kuliko kulitia aibu taifa hili tulikoenda kwenye michezo yetu. Ni lazima uje na taarifa bunge tufahamu. Usipokuja nalo leo nitaondoka na shilingi. Mimi ni daktari, wewe ni profesa. Kwa hiyo mzee ujiandae, na wewe mwenyewe umenipandisha kuniita profesa, unaniita profesa. Kwa hiyo leo nitakuzengua kiprofesa. Mheshimiwa, naomba nichangie, nishauri bodi ya ligi iwe isiongozwe na TFF, iwe independence, wazungu wanasema ijitegemee. Tunaona hivyo hivyo independent hivyo hivyo. Tunaona sasa inapokea maelekezo tu kutoka kwenye bodi, kwenye TFF. Kwa hiyo ninaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuache na tuunde bodi ya ligi inayojitegemea.
Nam ni Mheshimiwa Msukuma huyo, mbunge wa Geita, mbunge machachari kweli kweli, ambaye huwa anaziweka hoja zake na anapoziwasilisha anaziwasilisha bila uoga, na hapo unaona ni jinsi gani alivyokuwa akifunguka zaidi na kueleza hisia zake, na ni ukweli usiofichika, Simba na Yanga zimebeba pengine furaha ya mashabiki na Watanzania walio wengi kuanzia mle ndani mjengoni.
Mm.
Lakini amemaliza kwa kutoa maoni pia, mbali na kuhoji na kumtaka waziri aeleze ni nini ambacho kilitokea na nini ambacho kinaendelea.
Ndio. Mm.
Ametoa ushauri kwamba tuwe na bodi ambayo ni huru, bodi ambayo inajitegemea, na si bodi ambaye pengine iko katika kivuli cha TFF, kwa sababu mashaka yake makubwa huenda ikawa inapokea tu maelekezo kwamba fanya hivi na hivi na hivi basi, lakini yeye anapendekeza tuwe na bodi iliyo huru.
Bodi huru. Mm. Independent. Iko chini ya TFF. Mm.
Tutarudi na yale ambayo ameyazungumza, lakini mheshimiwa mbunge wa Sikonge pia Joseph Kakunda akawa na haya pia.
Ahirishwa mechi ya Simba na Yanga. Mheshimiwa Naibu Spika, mamlaka za mpira zilisema zinafanya uchunguzi, lakini tangu ziseme zinafanya uchunguzi mpaka leo taarifa ya uchunguzi haijatolewa hadharani. Alafu inaibuka ratiba tu ya ligi kuendelea bila taarifa ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, inakuwa Watanzania hawajatendewa haki.
Paliwaka lakini
Na hiyo ilikuwa ni kwenye hiyo ilikuwa ni kwenye uwasilishwaji wa bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Kwa hiyo hao ndo watu ambao wachache kati ya wengi ambao walipata nafasi ya kuchangia.
Wachache kati ya ambao walichangia.
Wengi ambao walipata nafasi ya kuchangia.
Sasa pengine ni shauku ya wadau na wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza kufahamu pengine majibu ya waziri yalikuwa yako namna gani kuhusiana na hili.
Kwa mujibu wa sheria za FIFA, wizara au serikali haiwezi kuingilia swala hilo. Swala la ligi linasimamiwa na TFF, linasimamiwa na bodi ya ligi, na kanuni haziruhusu serikali kuingilia mambo hayo, kwa sababu ukifanya hivyo FIFA itaifungia Tanzania. Sasa kwa ndugu yangu Swale na wanasheria wengine, hilo jambo ni sub judice, na kwa sababu ni sub judice siwezi kulisema. Nikilisema nitakuwa nimefanya makosa ya padri kutoa maungamo. Kwa hiyo tunaendelea na juhudi mbalimbali na mazungumzo yetu yaligusa kuhusu kuboresha mchezo wa mpira katika nyanja mbalimbali.
Naam, ni majibu sehemu ya majibu ya waziri mwenye dhamana ya michezo nchini Tanzania Mheshimiwa Kabudi.
Naam.
Mimi napenda nimuite Mheshimiwa Profesa Kabudi.
Professor.
Lile jina lake la mwanzo kidogo ninaweza
Ukalikosea?
Lile jina lake
nikalikosea.
Na kama
tuliacha.
Anaitwa Mheshimiwa
huwezi kulitaja Palamagamba
Mm.
Palamagamba.
Kumbe ni pass.
Palamagamba Aidan Mwaluko.
Kabudi, Aidan Mwaluko.
Mi huwa napenda sana anavolitamka yeye mwenyewe kwa mbwembwe za aina yake, na ni mtaalamu mzuri sana wa Kiswahili, Kiswahili ambacho kimeenda shule.
Naam, kwa mbwembwe. Mhm. Mm. Okay.
Majibu yamekuwa haya, lakini tukirudi katika yale aliyohoji Mheshimiwa Msukuma.
Mm. Ndio.
Job, umemwelewa Msukuma hoja zake jinsi zilivyokuwa vizuri?
Kwani si ni kwa sababu kasema Msukuma sasa hivi?